أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana wa mitume na manabii, Bwana wa viumbe wote Sayyidina Muhammadin, kwa mara nyingine kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake cha Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Katika darasa lililotangulia tulisimama katika aya ya 18. Aya ya 18 katika sura ya 3 Ali Imran. Subhanahu wa ta'ala anasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Hii aya darasa lililotangulia tulizungumza kwamba sababu ya kuteremshwa aya hii ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa yameshakuwa makazi yake kwamba ni mtu wa mji wa Makka, wa mji wa Madina, mji ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliuhamia baada ya kuelekezwa na Mola wake. Alijiwa na wana wazuoni wawili kutoka katika ardhi ya Sham, na walikuja wanawazuoni hao wakiwa na dalili zote za kujua kwamba huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuja wakamuuliza masuala ambayo tayari washakuwa na uhakika nayo kutokana na sifa walizozijua kupitia vitabu vyao. Walisema kumwambia Bwana Mtume, anta Muhammad, wewe ni Muhammad? Qala naam. Qala wa anta Ahmad, na wewe pia jina lako unaitwa Ahmad? Qala naam, akasema ndiyo. Qala Wakasema wale vijana wawili, nasaluka an shahadatin, sisi tunakutaka ushahidi. Fa in akhbartana biha, ikiwa utatueleza ushahidi wa kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, amanna bika wa saddaqnaka, tutakuamini kuwa wewe ndiyo mtume uliyebashiriwa na tutakusadikisha wewe ni mtume wa haki. Faqala lahuma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia vijana wawili wale au wanawazuoni wale, salani, niulizeni mnalotaka kuniuliza. Faqala, wakasema mabwana wawili hao, akhbirna, sisi tunataka utueleze, an a'dhami shahadatin fi kitabillah, utueleze dalili kubwa au ushahidi mkubwa utakaoshuhudia na kuthibitisha kwamba wewe ni mtume wa Allah. Ushahidi huo utokane na kitabu cha Allah. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akaiteremsha aya inayosema shahida Allahu, Allah tabaraka wa taala ameshashuhudia, annahu, ya kwamba la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wal malaikatu, na malaika wameshuhudia juu ya tauhidi ya Allah kwamba la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Wa ulul ilmi, na watu walio na ilmu vile vile wameshuhudia kwamba la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah, ay wa shahidatil malaikatu wa ahlul ilmi biwahadaniyatihi, juu ya tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, bidalaili khalqihi wa badii sun'ihi, wanapata tauhidi ya Allah kwa ushahidi wa hao hao viumbe wake Allah tabaraka wa taala na ubora wa uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Qaiman bilqisti, Allah tabaraka wa taala amesimama kuendesha mambo yake katika hali ya uadilifu, ay hala kaunihi muqiman liladli fima yaqsimu, katika kile anachokigawa, minal ajali wal arzaqi, kutokana na mida ya kuishi katika dunia, lakini vile vile na mgao wa riziki. Mwenyezi Mungu anagawa kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu hapendelei. Aya ikamalizia kwa kusema la ilaha illahu, hapana bwana apasaye kuabudiwa kwa haki fil wujudi illa huwa tabaraka wa taala al-azizu, Bwana mwenye sifa za kushinda, al-hakimu, Bwana anayefanya mambo kwa hikma. Al-hakimu, Bwana anayefanya mambo kwa hikma. Al-azizu fi mulkihi, al-hakimu fi sun'ihi. Mwenyezi Mungu ana hikma katika uumbaji wake, anafanya mambo kwa hikma. Baada ya maelezo aya hii iliyotangulia katika darsa la jana, Allah tabaraka wa taala anasema inna dina, hakika ya dini, inna dina, Hakika ya dini inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, al-Islam, dini inayotambuliwa na Allah, na kwa maana dini ambayo watu wakiishi katika dini hiyo Allah tabaraka wa taala atawalipa na kuwa radhi nao. Dini hiyo Waislamu, kwa ushahidi wa Allah tabaraka wa taala, sio dini nyingine ila ni Uislamu. Inna dina imekuja kwa taukidi kwamba usisikie imani yoyote ikitangazwa na kupigiwa kampeni ukaidhani kwamba imani hiyo ndiyo imani sahihi na bora. Wacha wapige kampeni, wacha watangaze watakavyoitangaza, wacha majumba yake yawe mazuri, wacha wasemaji na watendaji wake wawe na magari na mali chungu nzima. Lakini ukija katika uhalisia wa dini, inna dina, hakika ya dini, inda Allahi, mbele za Allah tabaraka wa taala, alislam, dini anayoitambua Allah tabaraka wa taala alislam. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anaendelea kusema, wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakukhitalifiana Mayahudi na Manaswara kuhusiana na ukweli wa dini hiyo, kuhusiana na ukweli wa Mtume Muhammad aliyokuja na dini hiyo, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, wamekuja kutofautiana si kwa ujinga, wamekuja kutofautiana baada ya kujiliwa na ujuzi na ukweli wa kuijua dini hii ni ya haki, na huyu ndiyo mtume aliyobashiriwa katika vitabu vyetu. Kwa nini walikhitalifiana? Allah anatuambia baghyan bainahum, sababu kubwa ni hasadi. Waislamu, hasadi ni kitu kibaya sana. Hasadi ile roho ya kwa nini fulani apate kitu fulani, na kama huwezi kukipata kitu alichopewa yeye, unatamani na yeye akose ili muitwe mmekosa wote. Hiyo ndiyo hasadi. Hiyo ndiyo hasadi. Hasadi, unachukia neema aliyopewa mwenzio na unatamani neema ile ije kwako, na ikiwa haiwezekani kuja kwako, basi unatamani bora mukose wote. Ndiyo ile hadithi ya yule mwanamke wakati wa Nabii Allahi Daudi na Suleiman, vijana wale wanawake wawili, kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Kwa bahati mbaya, mtoto wa mmoja wao akachukuliwa na mbwa mwitu, wakawa wanagombea mtoto mmoja, kila mmoja anasema wangu. Wakaichukua kesi wakaipeleka kwa Nabii Allahi Daudi alaihi salam. Kila mmoja anadai kuwa huyu ni mtoto wake, na kila mmoja akatoa vielelezo vyake. Huyu mkubwa aliyechukuliwa mtoto wake na mbwa mwitu akawa fasaha wa kuzungumza kuliko yule mdogo mwenye mtoto aliyebakia. Kwa hivyo Daudi alaihi salam akahukumu kuwa mtoto yule wa yule mkubwa ambaye mtoto wake kiuhalisia ndiyo aliyechukuliwa na mbwa mwitu. Yule mdogo baada ya pale akakata rufaa, akenda kwa Nabii Allahi Suleiman, akaleta kesi ambayo tunatoka nayo kwa Nabii Allahi Daudi. Inatoka kesi kwa baba inakwenda kwa mtoto Suleimani alaihi salam. Nabii Allahi Suleimani baada ya kusikiliza kesi, Siku zote kesi huhukumiwa kutokana na uwazi wa ile kesi ilivyo. Inawezekana ikawa haki ni yako, lakini mwingine akawa fasaha zaidi katika lile jambo, ukaona haki yako unaikosa. Na Mtume hilo kalijua, akasema mtu yoyote ambaye atakuja akaeleza ufasaha katika kesi tukamhukumia haki siyo yake, aelewe tunachomhukumia hicho ni moto wa Jahannam. Maana kuna watu hutengeneza kesi makusudi, wakaona tukenda mahakamani tutashinda, akahisi kwamba ile mahakama ikisema hichi ni chako, yeye anadhani ndiyo kashapata uhalali wa kuwa kile chako chako kwa hapa katika uwanja wa mahakama, lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu wewe ushakula moto wa Jahannam. Vivyo hivyo kuna watu hutoa talaka alafu wakenda kujibabaisha kule mahakamani, manake nilikuwa nasinzia, manake nilikuwa nimekerwa, manake, manake, manake. Kadhi akasikiliza ule uwazi, lakini Mwenyezi Mungu yeye anajua ulichokikusudia wakati unatoa matamko yale. Hapa duniani yule mke jamii itamjua kuwa ni mkeo, lakini mbele za Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba unaishi naye, wewe unaandikiwa unazini. Kwa hivyo usijifanye fasaha wa kusema na kukimbilia mahakamani, ukadhani mahakama ikisema hichi kitu ni chako, hata kama si chako, ukadhani mpaka kwa Mungu kinathibiti kuwa chako. Mahakama itakuthibitishia hivyo, lakini mbele za Mwenyezi Mungu kitabakia kuwa si chako. Kwa hivyo yule dada mkubwa akathibitishiwa mtoto yule na Nabii Allahi Daud. Dada mdogo akakata rufaa, kesi ikafika kwa Suleiman, akawasikiliza wote, mshtaki na mshtakiwa, au mlalamikaji na mlalamikiwa. Nabii Allahi akatumia hikma na busara, akasema ninachoomba kisu. Kisu cha nini? Akauliza yule mdogo, ya Nabii Allah, kisu cha nini? Akasema nataka kumgawa huyu mtoto pande mbili, kila mmoja aondoke na upande wake. Yule mkubwa akasema bora bora kila mtu achukue upande wake aondoke. Unajua kwa nini? Anajua akipasuliwa yule mtoto na yeye hatobaki salama, mwanawe yeye atakuwa kaliwa na mbwa mwitu kafa, na huyu akipasuliwa hayuko salama, itakuwa amekufa. Hiyo ndio nini? Hasadi hiyo. Hiyo ndiyo hasadi tukose sote. Kwa maana hiyo, Nabii Allahi Suleiman akamwambia, basi mtoto huyu wako wewe mdogo, nenda zako. Sasa hii ndiyo hasadi. Hasadi inawaweka watu na kuwafikisha watu mahala pabaya sana, kwa sababu bora tukose sote. Ndiyo anatuambia Mwenyezi Mungu, inna dina, hakika ya dini, inda Allahi, mbele za Allah, alislam, ni Uislamu. Waweza ukasikia ziko dini nyingi katika dunia, eh? Lakini inda Allahi, mbele ya yule Bwana anayestahiki kuabudiwa, mbele ya yule Bwana akiabudiwa analipa, anaitambua dini inayoitwa Uislamu. Khalas. Tayib, ai asharu almaqbulu. Katika sherhe hapo anasema asharu, sharia, almaqbulu, zinazokubaliwa, inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, huwa alislam, ni sheria za dini ya Kiislamu. Hizo sheria ndio zinatambulika mbele za Allah. Wala dina, wala hakuna dini yardhahu Allahu, anayoiridhia Mwenyezi Mungu, siwa alislam, Isiyokuwa dini ya Uislamu. Hakuna dini anayoiridhia. Hata kama ukisema watu wa dini nyingine wafurahishe wao kwa dunia yao, lakini inda Allahi alislam huwa dinu lkhalisu lhaqu. Tuko pamoja eh? Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisai, waman ahsanu dinan, nani aliyo na dini bora, mimman aslama wajhahu lillah, kumshinda yule ambaye ameisalimisha dhati yake kwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa muhsinun, baada ya Uislamu huo akawa anafanya matendo yaliyo mazuri anayoyaridhia Allah, wattabaa millata Ibrahima hanifa, ikawa anafuata mwenendo sahihi wa dini ya Ibrahim, Ibrahima ambaye aliepukana na imani zote isipokuwa imani ya tauhidi. Vile vile ikaja katika hii sura ya Ali Imran, waman yabtaghi ghaira lislami dina, mtu yoyote atakayefuata dini ambayo sio Uislamu, falan yuqbala minhu, hiyo dini mbele za Allah haitatambuliwa kuwa ni dini, haitatambuliwa kuwa ni dini. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo siku ya Kiyama ndipo itakapodhihiri hasara yake. Leo inawezekana hasara ya makafiri isidhihiri, lakini siku ya Kiyama ndipo itakapodhihiri hasara ya makafiri. Makafiri wako hasarani, ndugu zangu. Innal ladhina khasiru anfusahum, hakika ya wale waliozitia hasara nafsi zao, wa ahalihim, wakazitia hasara familia yao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hawa ndio waliokula hasara ya kweli kweli. Kwa hivyo sasa hivi inaweza isidhihiri hasara ya makafiri, hata sisi tukawaona wananeemeka, tukawaona wao wako bora, tukawaona wao na maendeleo, lakini bado utabakia Uislamu huwa dinul haqu, ndiyo dini ya kweli. Ikamate dini hiyo, shikamana na ibada ya dini hiyo, tekeleza maamrisho ya dini hiyo, ili wewe upate mafanikio mbele za Allah tabaraka wa taala. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tayib, anasema subhana, wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, Mayahudi hawa na Manaswara hawakukhitalifiana kuhusiana na Uislamu, hawakuhutalifiana kuhusiana na Mtume Muhammadi, Mayahudi na Manaswara, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kuwajilia wao ujuzi. Ay wa makhtalafa alyahudu wannaswara fi amri lislami, kuhusiana na suala zima la Uislamu, wa nubuwati Muhammadi alayhi salam, na unabii wa Mtume Muhammadi, illa baada an alimu bilhujaji, isipokuwa baada ya kwisha kujua, bilhujaji nayira, kwa hoja zilizokuwa zenye miangaza na nuru, bilhujaji nayira wal ayati lbahira, na dalili zenye kuhemeza, haqiqatal amri, walijua uhakika juu ya ukweli wa Mtume Muhammad, juu ya ukweli wa Qur'ani. Waislam, tukirudi katika sira Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa bado mdogo mdogo, miaka 13 hapo, alifuatana na ami yake akielekea Shamu kule kwa ajili ya kufanya fanya biashara. Lakini alipofika kule njiani alikutana na kiongozi wa Kiyahudi, akamuomba mzee wake, huyu bwana rudi naye. Kwa sababu gani? Aliogopea Mayahudi watamuua. Rudi naye kijana wako. Alimjua kupitia alama alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata aliposafiri tena na nani, na Bwana Maisara kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija, wanasema katika sira, fanazala tahta shajarati lada swaumiati nastura rahibin nasraniya, walifikia katika mti huu kupumzika mbele ya kibanda cha Nastur. Huyu Nastur ni kiongozi katika dini ima ya Kiyahudi au Kinaswara. Sasa faarafahu rahibu, yule Myahudi kiongozi huyu wa dini ya Kiyahudi alimjua Bwana Mtume kuwa yule pale ni mtume. Idhmala ilaihi dhilluha alwarifu wa awahu, aliukuta ule mti umejikusanya matawi yake ili kutengeneza kivuli bora, alafu ukenda ukamfunika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Idhmala ilaihi dhilluha alwarifu wa awahu. Alafu kule katika kibanda chake akasema, ma nazala tahta hadhihi shajarati qattu illa nabiyu dhu sifatin naqiya. Sawa, aliyefikia pale ni lazima atakuwa mtume, ni lazima atakuwa mtume mwenye sifa takatifu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anajulikana kwa wale waliopewa vitabu kutokana na dalili alizokuwa nazo. Ndio Allah anatuambia wamakhtalafa alladhina utul kitaba, Mayahudi na Manaswara hawakutofautiana illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kuwajilia ujuzi jambo wanalolijua. Ay wa makhtalafa alyahudu wannasara fi amri lislami wa nubuwati Muhammad alayhi salam illa ba'da an alimu bilhujaji nayira wal ayati albahira haqiqata al-amri falam yakun kufuruhum. Kwa hivyo ukafiri wa Mayahudi, ukafiri wa Manaswara, ukafiri wao hautokani an shubhatin wa khafain, kwamba labda kuna jambo lina shubha hawawezi kufika katika hakika, labda hawana, pamejificha jambo. Hapana. Wa inna ma kana, hakika si vingine ukafiri wa Mayahudi, ukafiri wa Manaswara ulikuwa anistikbarin wa inadin, unatokana na kibri na ile inadi. Fakanu mimman dhalla an ilmin, la kusikitisha ikawa wao ni watu wa kwanza, badala ya kuwa ilmu iwatoe watu katika ujinga, wao wana ilmu lakini wakapotea. Sawa, tunasoma katika surati al-Baqara, Mayahudi wanawambia Manaswara, laisatin naswara ala shay'in waqalatin naswara laisatil yahudu ala shay'in. Allah anasema wahum yatluna alkitaba, Yani wamefikia katika ujinga kama huo, hali ya kuwa ni wasomi hawa, wana Taurati, hawa wana Injili. Taurati inamzungumza Isa, Injili inamzungumza Musa, inamzungumza Muhammad, lakini wamezama katika dhalala na kufuri, hali ya kuwa ilmu wanayo, lakini kwa kuwa walitawaliwa na hasadi, ilmu wakaiweka kando, wakaongozwa na matamanio yao ya nafsi. Jambo baya sana hilo. Hilo ni jambo baya sana, anasema Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wakafikia hapo? Baghyan bainahum, hasadi iliyopatikana baina yao. Baghyan bainahum, hasadan kainan bainahum, hasadi iliyokuwa baina yao. Hamalahum alaihi, iliwabeba hasadi hiyo. Hubu hamalahum alaihi, iliwabeba hasadi yao. Hubu riasa, kupenda nafasi za utawala na ukubwa katika dunia. Watu huwa wanaikataa haki, watu huwa wanaikataa haki si kwa sababu hawaijui haki, wanaikataa haki kwa sababu ya kutetea nafasi zao. Hubu riasa, ukubwa. Jamani, mtihani. Ndio anatuambia shekhe hapa, hamalahum alaihi, kiliwabeba kuwapelekea huko. Nini kilichowabeba? Hubu riasa, kupenda ukubwa, kupenda neema. Na kuna watu yanapotokea mambo yakawafika baadhi ya Waislamu, watu huwa wanajua hapa kwa kweli hawa wako katika haki hawa, lakini aseme nini? Kwa sababu anapenda arriasa. Kwa hivyo anaiacha haki, anakwenda katika dhulma na dhalala kwa sababu tu asije akakosa nafasi yake. Tuko pamoja? Ametuambia Mwenyezi Mungu katika hiyo Al-Baqara, innal ladhina yaktumuna ma anzalna, hakika ya wale wanaoficha ma anzalna, zile aya tulizoziteremsha zikawa zinaelezea hukumu mbalimbali, ima kwa kuwaridhisha watu fulani ikawa hazisomwi katika maeneo fulani, au zinafichwa kwa kutafsiriwa tafsiri sio ambayo Mwenyezi Mungu ametaka iwafikie watu. Yaktumuna ma anzalna minal bayinati wal huda, wanaficha kutokana na ubainifu na uongofu. Min baadi ma bayannahu linnasi, baada ya kuwa sisi wenyewe tumeshawabainishia watu uongofu umo ndani ya Qur'ani. Hichi kitabu hakina shaka. Mungu anasema watu wenye kuficha haki hali ya kuwa haki inajulikana, ulaika yal'anuhumullah, watu hao kila uchao wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu, wayal'anuhumul la'inun, na wanapasa walaaniwe na wenye kila kulaani. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa waliotubia alafu wakatengeneza wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faulaika atubu alaihim, hao ntawakubalia toba yao. Tayib, aya zinaendelea. Waman yakfur biayati llahi, atakayezikufuru aya za Mungu, akenda nazo kinyume aya za Mungu zinazomkataza asikatazike, zinazomuamrisha asiamrishike. Waman yakfur, Waislamu man, wanasema mabwana wa lugha ni ismu am limaudhui lahu am. Tukizungumza man Awe mweupe anaingia katika man, awe mweusi anaingia katika man, awe tajiri anaingia katika man, mwenye mali anaingia katika man, aliyo na nafasi anaingia katika man, haiachi mwanamke mwanamme. Wa man yakfuru biayati llahi, atakayeziendea kinyume aya za Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha sari'ul hisabi, Mwenyezi Mungu atamuadhibu mtu huyo, na Mwenyezi Mungu ni mwaharaka wa hisabu. Atahisabiwa mara moja, atakwenda panapostahiki. Kwa maana Mwenyezi Mungu haridhiki kuona aya zake zinaendewa kinyume, kuona kitabu chake kinakufuriwa, kuona kitabu chake kinapingwa. Mwenyezi Mungu haridhiki. Ndio anatoa taarifa hii, kila mmoja awe nayo. Ukiisikia kauli Allah tabaraka wa taala amesema namna kadha kadha, kaamrisha, amrishika kwa kadiri ya uwezo wako. Ukisikia Allah tabaraka wa taala amekataza, katazika kwa nguvu zako zote. Wa man yakfuru, yoyote atakaye kufuru, atakaye kwenda kinyume biayati llahi, na maelekezo na maagizo ya aya za Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha sari'ul hisabi, aelewe Mungu atamuadhibu mtu huyo, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Na kwa upande wa Waislamu, kwa maelezo ya Bwana Mtume, yani ile hisabu yao itakuwa sawa sawa na utekelezaji wa swala moja tu ya fardhi. Kwa upande wa waumini wataona uwepesi huo, lakini kwa upande wa makafiri itakuwa dhalika yaumun asirun indahum ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri si siku nyepesi. Kwa hivyo Waislamu tuiheshimu Qur'ani, tumuheshimu Mtume aliyoileta Qur'ani, tumuheshimu Mwenyezi Mungu. Haya maneno yake Allah tabaraka wa taala ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ameyaleta kwetu sisi tufaidike katika maisha yetu ya dunia, katika maisha yetu ya barzakhi, na hata tutakapokwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Hatutafanikiwa kama hatujayakamata maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna maneno mengine yoyote, wala hakuna kitabu kingine chochote, wala hakuna muongozo mwingine wowote utakaotufikisha kwa Allah tukiwa salama, na wala hatutabaki salama hapa duniani kama tutauacha muongozo wa Bwana Mtume na Qur'ani yake. Hatuwezi kubaki salama, tutarudi kule kule, mwenye nguvu ndiyo mwenye haki. Sasa kama tusharudi, Allahu a'lam, kama tunaelekea, Allahu a'lam. Lakini madamu tukaiacha Qur'ani na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutarudi kule kule alikoletwa Bwana Mtume sallama kuja kuwaondoa watu katika hizo dhulma. Tayib, waman yakfur biayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Maelezo haya anatuambia Shekhe Muhammad Sabun, wa huwa waidun wa tahdidun, makamio, ay man yakfur biayatihi ta'ala fa innahu sayasiru ila Allahi sari'an, hana muda mwenye kuikufuru Qur'ani, ataondoka kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala si muda mrefu. Na kama alivyosema Bwana Mtume, aamaru ummati ma baina 60 wa 70, umri za ummati Muhammadi zinacheza hapa baina ya 60 na 70, isipokuwa wachache sana Watakaovuka hapo katika 60 na 70. Usije ukazembea ukadhani utafika 100 au utafika 150. Na kwa hali ya maisha yetu na vyakula tunavyokula, wewe mwenyewe ukifika miaka 100 utaomba ningelikufa hata na miaka 70, maana hujiwezi, hujitambui. Ushafahamu eh? Taib. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, fa innahu sayasiru ila Allahi sari'an fayujazihi, atamlipa Mwenyezi Mungu ala kufurihi, juu ya ukafiri wake. Sawa. Fa in hajuka, anaambiwa Bwana Mtume, kama watatokea watu kukujadili na kukuhoji, fa in hajuka, ikiwa watakuhoji watakuuliza, fakul, wewe waambie neno moja tu, aslamtu wajhiya lillahi, waambie mimi nishaisalimisha dhati yangu kwa Allah tabaraka wa taala. Bas, mukikubali alhamdulillahi, njooni; hamkukubali basi aslamtu wajhia, mimi nimeisalimisha dhati yangu lillahi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, injadaluka, kama watakujadili ya Muhammad, fi sha'ani dini, kuhusiana dini na ukweli wake, fakul lahum, waambie ana abdullahi, mimi abdun lillahi, mimi ni mja wa Allah, mimi ni kiumbe wa Allah. Kad aslamtu, nimesalim amri bikulliyati, wote wote mimi lillahi, nimesalim amri kwa Mwenyezi Mungu, bikulliyati, wote wote, kuanzia kichwa mpaka vidole vya miguu, vyote vimesalim amri kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Naishi kwa amri zake, nakatazika kwa makatazo yake. Ndiyo maana ya kusema qad istaslamtu bikulliyati lillahi wa akhlastu ibadi, na mimi nazitakasa ibada zangu, ibadati wa akhlastu ibadati, nazitakasa ibada zangu, lahu wahdahu, kwake yeye Allah peke yake, hakuna wa kunilipa zaidi yake. La sharika lahu wala nidda wala sahibatan wala walada. Allah hana mshirika, wala nidda, wala hawana idadi, wala sahibatan, hana mke, wala walada, wala hana mtoto. Mimi Muhammad ibn Abdillah nimeisalimisha dhati yangu kwa Allah. Huyu ndiyo kiongozi wetu Bwana Mtume. Anaendelea kusema wamanitabaani, na yoyote atakayenifuata mimi ni lazima awe na msimamo huo wa kusema aslamtu wajhia lillahi. Wamanitabaani, na yoyote atakayenifuata mimi, ai ana wa atibai ala millati lislam, katika mila ya Uislam, mustaslimuna, sisi ni wenye kusalim amri, munqaduna li amri llahi, sisi kama Waislam ni wanyenyekevu na wafuasi wa amri za Mwenyezi Mungu. Wakizungumza wanawazuoni wetu katika vitabu vyetu vya mabadi ulfiqhi na kadhalika, wakisema mal islamu, alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi rasulullah. Muislamu ili awe muislamu awe mnyenyekevu na awe mfuasi rasmi wa yale ambayo mtume amekuja kwa ajili ya hayo.
Waislamu, huo ndio Uislamu. Uislamu si kutamka katika ndimi. Uislamu ni kuamini katika moyo, alafu ukenda sambamba na kiwiliwili chako kwa maana ya matendo. Sawa? Kwa hivyo kul, anaambiwa Bwana Mtume, na wewe Muislamu, mahala popote ulipo, ukiulizwa wewe ni dini gani, kul, sema, sema. Sijaruka mie. Kul lilladhina utul kitaba, eh?
Naam, sawa.
Sema uambie wale waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, wal ummiyina, na wale maummii, watu wasiojua kusoma na kuandika, Makuraishi wa Maka. Aaslamtum, je nyinyi mmesalim amri? Aaslamtum, je nyinyi mmesalim amri? Fa in aslamu, ikiwa watasalim amri, faqad ihtadau, hapo ndio watakuwa wameongoka. Fa in aslamu, in ya sharti, fa in aslamu, ikiwa wataingia katika Uislamu. Na Uislamu maana yake nini? Al-inqiyadu wal-khuduu lima jaa bihi Rasulullah. Ikiwa Mayahudi, ikiwa Manaswara, ikiwa wale ummiyina wataingia katika Uislamu katika sifa hiyo, faqad ihtadau, hapo ndio watakuwa wameongoka. Kwa hivyo Mayahudi, Manaswara ambao sasa wapo wanajiita ni Mayahudi, wanajiita Manaswara, na hao waabudia masanamu, madamu hawamtambui Nabii Muhammadi, hawakuongoka kwa mujibu wa Qur'an. Qur'ani inatuambia ili mtu aongoke ni lazima aufuate Uislamu. Sawa, eh? Tayib, aufate Uislamu. Fa in hajuka, ikiwa watakuuliza wewe nani, dini yako ipi, sheria zake je? Fakul, wewe waambie dini yangu mimi ni Uislamu. Aslamtu wajihia lillahi, nimeisalimisha dhati yangu kwa Allah tabaraka wa taala. Wamanittabaani, na anatakiwa kufanya hivyo kila mfuasi atakayenifuata mimi lazima aisalimishe nafsi yake, dhati yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yake isalim amri kwa Allah, macho yake yasalim amri kwa Allah, masikio yake yasalim amri kwa Allah, pua yake isalim amri kwa Allah, mdomo wake usalim amri kwa Allah, tumbo lake lisalim amri kwa Allah, siri yake isalim amri kwa Allah, miguu yake isalim amri kwa Allah. Huyo ndio atakuwa Muislamu. Wamanittaba'ani waqul, na useme Muhammadi, lilladhina utul kitaba, kuambia wale waliopewa kitabu Mayahudi, Manaswara, wal ummiyina, na kuwaambia maummii wa Kiarabu ambaye hawajui kusoma na kuandika, ay qul lilyahudi wan nasara wal wathaniyina, na waabudiaji wa masanamu minal arabi, aaslamtum, je nyinyi mmesalim amri? Hal aslamtum am antum baquna ala kufurikum, mmeslimu au nyinyi mmebaki katika ukafiri wenu? Awaulize hivyo, eh? Tayib. Fakad atakum minal bayani, umekujilieni ubainifu, ma yujibu islamakum, ubainifu ambao Unawajibisha nyinyi muingie katika Uislamu kwa hoja zilizopo. Fa in aslamu, Allah anaweka sharti, ikiwa wataingia katika Uislamu katika sifa hiyo ambayo imezungumzwa, faqad ihtadau, ikiwa wataingia katika Uislamu kwa sifa hiyo iliyoelezwa, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka. Ai fa in aslamu, ikiwa watasalim amri, kama aslamtum, kama mlivyoslimu nyinyi Waislamu muliohudhuria hapa, na wao wakaslimu, faqad nafa'u anfusahum, watu hao watakuwa wamezinufaisha nafsi zao, bikhurujihim min adh-dhalali ila alhuda, kwa kutoka kwao katika viza wakaja katika muongofu, uongofu na mwangaza. Wa mina adh-dhulumati ila nur, na wakatoka katika viza wakaja katika nur. Wanatoka katika dhalala kuja katika uongofu, wanatoka katika viza kuja katika nur. Kwenye Uislamu ndio kwenye nuru, ndio kwenye mwangaza. Baba ana haki gani? Mtoto ana haki gani? Mke ana haki gani? Mume ana haki gani? Allah ana haki gani? Jirani ana haki gani? Mtawala ana haki gani? Anayetawaliwa ana haki gani? Hivyo ndio utazipata katika Uislamu. Hakuna dini iliyokuja na ufasaha na uwazi ukiuacha Uislamu. Tuko pamoja eh? Tayib. Wa in tawallau, na ikiwa watalipuuza hilo la kuingia katika Uislamu, Uislamu wakauangalia kwa mazingira ya Waislamu walivyo leo, maana kuna Waislamu na Uislamu. Ili mtu aingie katika Uislamu ausome Uislamu, asiwasome Waislamu waliopo leo. Ukiwaangalia Waislamu wa leo, Uislamu unaweza ukauona si dini ya maana kwa Waislamu tulionao. Usimsilimishe mtu ukamwambia waangalie Waislamu wa leo ndio kigezo chako. Mwambie umeingia katika Uislamu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Ili ujue Uislamu, usiwaangalie Waislamu wa leo, usome Uislamu. Na ndio maana unaona siku zote watu wanaingia katika Uislamu wanatoka. Mtu akiingia katika Uislamu na akausoma hatoki. Mtu akishaingia katika Uislamu hatoki. Na ukisikia mtu alikuwa Muislamu katoka katika Uislamu, huyo toka zamani hakuwa Muislamu, lakini aliye Muislamu hatoki katika Uislamu, hatoki. Na ndio maana alipoulizwa Abu Sufyan, huyo jamaa yenu anayedai kuwa ni mtume, moja ya sifa zake nataka nikuulize, wale wafuasi wake wakiingia huwa wanatoka au wafuasi wake wanazidi? Hilo la kwanza. La pili, hao wafuasi wake ni wale matajiri matajiri, watu maarufu kwenu, au wafuasi wake ni wale walalahoi? Akaambia watu maarufu kama si akina Abu Sufiani atawapata wapi bwana? Mwenyewe anaona kama ndio ana mkandi ya bwana Mtume, sio sie watu na akili zetu, anawapata wajinga wajinga akina Bilali, akina Salmani na watu wapumbavu wapumbavu kama hao. Sisi haya, hao akina Bilali hao nao wasema hawana maana, wakiingia wanatoka au wanabakia huko? Asema bwana, hao wakiingia wako tayari kufa, hawatoki. Akazieleza zile sifa, mwisho akamwambia, ikiwa ulioyasema ndio uhalisia ulivyo, na kuhakikishia huyo hapa nilipokanyaga miguu yangu, uongozi wake na utume wake utafika na kutawala. Abu Sufiani kaporomoka, mfalme mkubwa huyu anasema maneno kama hayo.
Nakwambia tena, huo ndio uhalisia. Wafuasi wa Uislamu wakiingia hawatoki. Shafahamu eh? Lakini wenye kuusoma Uislamu na kujua na kheri zake. Tunakwenda pamoja eh? Wa in tawallau, ikiwa wataupuuza Uislamu wakaupa mgongo wakakosa kuslim, fa innama alaika albalaghu, wajibu wako wewe ni kufikisha, sio wajibu wako lazima watu wote waslimu. Wewe uwafikishie ujumbe kwa madhumuni yale yale, lialla yakuna linnasi hujjatun, sawa eh? Ili watu wasiwe na la kusema mbele za Mwenyezi Mungu baada ya kupelekwa mitume. Mtu kaamini asiamini, hiyo ni khiari yake, lakini hatokuwa na madai ya kusema bora ungetuletea mtume. Sawa? Sisi wajibu wetu kusomeshana, alhamdulillah, tunafikishiana ujumbe. Mtu kayaona yanayozungumzwa yana kheri akayafuata, atakwenda kuona kheri zake mbele za Allah. Kayaona hayana maana, hatuna uwezo wa kuchukua bakora na kuandika watu. Hata kama watu wanalewa tunaona, mabaa yanajengwa tunayaona, zinaa inafanyika tunaiona, watu wanatembea uchi tunawaona, lakini hatuna mamlaka na uwezo wa kuchukua bakora tukawapiga watu. Sio jukumu letu, sawa? Hilo sio jukumu letu. Wa in tawallau, ikiwa watapuuza, fa innama alaika albalaghu, wajibu wako wewe ni kufikisha ujumbe wa Allah. Ay wa in a'radu falan yadhurruka, falan yadhurruka ya Muhammad, hawawezi kukudhuru ewe Muhammad, idha lam yukal idha au idh lam yukallifuka Allahu, kwa vile Mungu hakukulazimisha bihidayatihim, lazima wawe Waislamu. Hapana, wa innama anta mukallafun bitablighi fahasbu, ulichokalifishwa wewe ni kufikisha ujumbe. Wafikishie ujumbe watu, ukisha kufika ujumbe umefika eh? Sasa kuna watu huikataa tablighi, sijui kwa maana gani eh? Sijui hata kwa maana gani, wakainua watu kwenda kuwashajiisha watu sehemu nyingine. Jamani, jamani, hebu tusomeni Qur'ani. Jamani, jamani, tumswalie Mtume. Jamani, jamani, tuswali jamaa. Sasa mtu anakuja anasema hili halikuwepo wakati wa Mtume. Sasa wale maswahaba waliokufa wengine India, wengine wakafa Misri, wengine wakafa Shamu, kule walikuwa wanafanya nini? Si walikuwa wanabalighisha ujumbe wa Mtume? Wallahi, dunia imekuwa na mashaka. Wakati mwingine Waislamu wanatumika katika jambo bila ya wao wenyewe kujua, katika kuudhoofisha Uislamu wao. Tuko pamoja eh? Kwa zamani huko, wakati dini inauma, mashehe walioko Zanzibar ilikuwa wasife Zanzibar hapa eh? Wengine wakafe Mtwara, wengine wakafe Shinyanga, wengine wakafe Kigoma, wengine wakafe Burundi, wengine wakafe Msumbiji, kupeleka dawa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mashehe wamejaa tele, sijui ndio kwamba uwezo wa kwenda kule umekuwa mdogo, lakini Uislamu huko vijijini, wazee wangu, umepotea. Na kwa kuwa utaratibu wa masomo haya ya kidunia, sehemu nyingine huko wanafunzi wanakwenda skuli asubuhi saa 1:30, anarudi nyumbani saa 11. Anasomaje sijui, akili anazo za kiasi gani sitambui, lakini mimi kama mimi siamini Kwamba masaa kuanzia saa 2 labda mwalimu anaingia darasani mpaka saa 9 mtoto anatoka, ndio atakuwa na elimu ya kutosha. Mimi siamini hivyo. Bahati mbaya katika skuli nyingine mtu anamaliza kidato cha 4 hata kuandika jina lake bado hajui. Shafahamu eh? Ni mtihani kwa kweli dini yetu Waislamu. Tayib, wa in tawallau fa innama alaika albalaghu wallahu basirun bil ibadi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajua waja wake, ay alimun bijamii ahwalihim, Mungu anazijua hali zao, fayujazihim alaiha, atawalipa kulingana na hali hizo. Ruya, pamepokelewa katika hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama lamma qaraa hadhihi alaya, alipoisoma aya hii ala ahli alkitabi, kwa wale Mayahudi, qalu, walisema aslamna, qalu aslamna, sisi tumeingia katika Uislamu. Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwauliza lilyahudi, Mayahudi, kama kweli mmeslimu, atashahaduna anna Isa kalimatullahi, je, mnathibitisha kuwa Isa kuja kwake katika dunia kunatokana na neno la Allah lile kun wa kalimatun minhu alqaha ila Maryam kun fakana. Sawa, mnathibitisha hilo. Wa abduhu, mnathibitisha Isa kuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wa rasuluhu, mnathibitisha kuwa ni mjumbe wa Mungu. Mmesema mmeslimu nyie. Haya matatu nataka jawabu kabla hamjaondoka, kwa sababu Mayahudi kwa utovu wao wa adabu wanamsema Isa ni mtoto wa nje ya ndoa, na kwa maana hiyo hawezi kuwa mtume. Tumefahamiana? Wanasema hivyo. Sasa Bwana Mtume baada ya kuisoma aya, wale Mayahudi wakaona hapa pagumu, wakasema tumeslimu. Ili mwe mmeslimu, nataka haya matatu: mnakubali Isa kalimatullahi alqaha ila Maryam, mnakubali Isa abduhu, mnakubali Isa rasuluhu. Faqalu, wakasema Mayahudi, maadha Allah, hilo hapana, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hawajaslimu walitamka tu mdomoni, siye tu Waislamu. Umefahamiana hapo? Tayib. Faqala linnaswara, akawauliza manaswara baada ya kusema na wao tumeslimu, atashahaduna, nyinyi munatoa ushuhuda anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kwamba Isa ni mja wa Mungu na ni mtume wake. Faqalu, na wao wakasema maadha Allah, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu, an yakuna Isa abdan, ya kuwa Isa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wadhalika qauluhu azza wa jalla wa in tawallau, aya hiyo Wakakataa manaswara kukubali kwamba Isa sio Abdullahi, bali wao wanamwamini nani? Ibnullah. Kwa hivyo bado ikawa hawakuslimu. Kwa hivyo mtu kuingia katika Uislamu anatakiwa aelekezwe, sio tu kwa sababu anataka mume, sio tu kwa sababu anataka mke, basi Uislamu uwe rahisi rahisi kiasi hicho. Mtu anakuja kusilimu saa 6 kasorobo, saa 7 unamuozesha binti yako, alafu anaondoka naye huko matokoromeni huko. Huyo mtoto wako unamzamisha kwenye ukafiri.
Anakwenda katika mji hata wa kumuomba chumvi Muislamu mwenziwe hakuna, ataishi vipi huyo? Ilikuwa shekhe mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Hassan ibn Amir, alikuwa mnyonge mnyonge, anaitwa Sheikh Amer, sio Amer Taju, eh? Mtu wa bara huyo. Sheikh Amer alifanya kazi kule msema yule magari makubwa makubwa yale ya kuchimbua chimbua yale. Basi alikuwa na binti yake, akaja jamaa yangu mmoja sijui wa Tabora, Nzega, wapi huko, akajifanya kumpenda yule mtoto wetu. Basi harusi ikafanywa haraka haraka, yule mtoto kaslimu huyo bwana, kakaa naye hapa miezi miwili sita, mwaka, akainua naye akapotea, ikawa hatumjui yuko wapi mtoto wa watu. Mpaka siku moja yule mwalimu akaja akanambia, wakati niko pale chuoni kwa mwalimu waziri, ananambia mtoto wetu simuoni na sina taarifa naye. Nikamweleza basi ngoja tumuulize Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba we nenda kamuulize Mwenyezi Mungu atuonyeshe mtoto wetu yuko wapi. Akenda akaswali. Alipokwenda kuswali akamuona mtoto wake anacheza na watoto wengine, lakini yule mtoto wake kaingia katika maji, hatoki tena, kimya. Siku ya pili akaja akanieleza hilo, nikaambia mimi si mtu wa ndoto wala sijui, lakini nakwambia mwanao imma kashaingia katika ukafiri au yuko mbioni. Tafadhali sana tufanye dua. Alhamdulillah, tukamuelekea Mwenyezi Mungu. Yule mtoto alirudi kwanza yuko rambi rambi, alafu isitoshe tayari alikuwa ashaelekea kwenda huko. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliporudi hapa na yule mume akaja akamwacha hapa. Alhamdulillah, sasa hivi kanawiri, kaolewa, sasa hivi yuko Pemba. Umefahamu eh? Kwa hivyo usikubali tu mtu kaslimu asubuhi eti mie kama hajanioa huyu mie nitakwenda michenzani. Mwambie sio michenzani tu, nenda sehemu yoyote unayoitamani, kafanye lolote unalolitaka, mie huyu sikuozeshi. Ushafahamu eh? Mando gea yao hiyo, nitakwenda michenzani mie. Naambia michenzani mboni karibu. Innal ladhina yakfuruna, hakika ya wale wanaozikufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, wayaktuluna nabiyina, wakawa wanaua mitume wa Mungu, bighairi haqqin, wakati hakuna haki inayoruhusu ya kuua mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti, wakawa wanawaua mpaka wale waumini wanaoamrisha uadilifu minan nasi, katika wanadamu. Fabashiruhum, wape taarifa biadhabin alim, watu hao wamethibitikiwa na adhabu kali. Katika mitume waliouawa Zakaria, katika mitume waliouawa Yahya. Imekuja hadithi kwamba Mayahudi waliwaua mitume wengi sana sana tu. Ndio Mungu anasema innal ladhina kafaru biayati llahi ay yukadhibuna bima anzala Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin ay yaqtuluna anbiya Allahi bighairi sababin wala jarima, hakuna sababu wala kosa, illa likaunihim, isipokuwa kwa kuwa wale mitume daauhum ila Allah, wamewalingania tu wamuamini Allah. Wa humul yahud, na watu wenyewe hao ni Mayahudi. Katalu Zakaria wabnahu Yahya wa katalu anbiya Allah, wakaua na mitume wa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema qatalati banu Israila, Wana wa Israila waliua thalathamiati nabiyin min awali nahar, waliwaua mitume 300 asubuhi moja, mitume 300 asubuhi moja. Wa aqamu suqa baqalihim min akhiri, jioni wanauza mboga mboga kama hawakufanya kitu. Wayaktuluna alladhina, na wale wanaowaua wale watu ambao kwamba yaamuruna bilqisti, wamesimama kutangaza, jamani, fanyeni uadilifu, muogopeni Allah, musifanye moja mbili tatu. Kuna watu hayo yanawakera na wao wana nguvu. Sasa wakaamua kuwaua na kuwapoteza na watu wasiojulikana. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema fabashiruhum biadhabin alim. Neno tabshiri hapa limekuja si mahala pake, lakini limetumika katika maana kama ya nini? Ya jejeo na istihizai. Mtu haambiwi bwana we na habari zako njema, eh? Na habari zako njema, lakini ukipata nafasi nitafute. Niambie kabisa bwana. Bwana utaonana wakati wowote, lakini na habari njema sana. Niambie kabisa. We bwana unatafutwa na polisi. Sasa hizo itakuwa habari njema hizo? Si unamfanyia istihzai, eh? Hiyo itakuwa unamfanyia kejeli. Umefahamu sijui? Ehe. Sasa neno hili hapa limetumika sio mahala pake, kuambiwa watu wanaua mitume, alafu watu wanaua watu wema waumini wanaoamrisha na kusomesha masala ya dini, kwa sababu tu wao hawataki, wanawaua. Alafu Mungu akatumia fabashiruhum, kama kwamba wamekaa wenye habari njema, kumbe tunachokifanya kizuri, biadhabin alim, tabishiri imeondoka, eh? Tunafahamiana? Sasa neno kuua liko kuua kwa maana ya hakikia na iko kuua kwa maana ya hisia, kuwazuia watu wasiisomeshe dini ya Allah, wasiizungumze dini ya Allah inavyotakiwa, wakawekewa vikwazo na sheria nyingi kiasi cha kwamba mtu anasomesha kwa tape, anapima neno hili linaweza kuvumilika. Fabashiruhum biadhabin alim, wabashirie wenye kufanya hivyo adhabu kali inawasubiri. Tuko pamoja hapo? Tayib. Aywa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nasi fabashiruhum biadhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum, watu wenye kuua mitume, watu wenye kuwaua wanaoamrisha mema na kukataza mabaya. Ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba habitati a'maluhum, ibada zao walizozifanya zimeporomoka, hata kama waliswali, hata kama walifunga, hata kama walipata Lailatul Qadri, hata kama walikwenda hija na umra, hata kama walitoa zaka, hata kama walitoa sadaka, kama watu wenyewe wana tabia ya kuwaua mitume, leo mitume hawapo, wakawaua wasaidizi wa mitume, ima kwa kuwaua moja kwa moja au kuwafanya wasiwe huru kuisemea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabashiruhum biadhabin alim ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba habitat a'maluhum, amali zao zimeporomoka, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wama lahum min nasir, na watu hao siku ya Kiyama hawatakuwa na mtetezi atakayesimama upande wao ili kuwatetea watu hawa.
Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, sahaba mmoja Abu Ubaida anasema, saaltu Rasulallahi, nilimuuliza Bwana Mtume, ayunnasi, ni mtu gani ashadda adhaban yauma alqiyama, atakayekuwa na adhabu nzito siku ya Kiyama? Mtume akanambia, rajulun qatala nabia, mtu yoyote aliyemuua mtume, au rajulun amara bimunkarin, au mtu anayeamrisha mambo mabaya akayawekea miundo mbinu, akajenga gesti hizo za short time, watu wakawa wanakodi kwenda kufanya uchafu wa zinaa, au akawa anajenga mipango ya kufanya maasi kama yaliwati. Anapotoka mtu kupigania madanguro yaondoke, watu wanasimama ili madanguro yasiondoke. Amara bimunkarin wa naha an maarufin, anaamrisha maovu lakini anakataza yale mema. Watu hao siku ya Kiyama ieleweke kwamba adhabu yao haina mfano. Suala la kuua mitume, hata Bwana Mtume alishapangiwa plani au wawe. Bwana Mtume alishapangiwa plani au wawe, isipokuwa ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu iliyomhifadhi mtume wake. Anatuambia katika Suratul Anfali, akimkumbusha mtume wake neema alizomneemesha, akitukumbusha na sisi wafuasi wa mtume neema alizotuneemesha. Anasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, wakufunge, awili yakotuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika ardhi ya Maka wakakatupe milimani huko, ufilie huko huko. Anasema wayamkuruna, wakawa wanafanya mipango hiyo kwa siri kubwa. Wayamkurullah, lakini Mwenyezi Mungu akawa anangoja awalipe vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kulimba vitimbi vya wenye vitimbi. Na hata siku mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, makafiri wa Maka walikubaliana katika kila tumbo achukuliwe kijana mmoja waje kuizunguka nyumba ya Bwana Mtume, ili akitoka nyumbani mwake vijana wale wote wamvamie Bwana Mtume kwa kumuua, ili baba yake Mtume mzee Abdul baba yake Ali ibn Abi Talib, mzee Abu Talib, akija kutaka labda kisasi na ndugu zake, hatokuwa na uwezo wa kuchukua kisasi kwa wote, badala yake atadai tudia ya mwanawe, tutachangishana ngamia 100 tutamlipa. Walikuwa na mkakati wao huo, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru mtume wake akatoka salama. Makafiri yakalaliana nje ya nyumba yake. Mtume huyo anapita anakwenda kwa sahibu yake Abu Bakar, hao wanakwenda zao, wanakwenda kujihifadhi katika ghar, wanabaki pale kwa muda karibu wa siku 3. Makafiri wamefika mpaka pale, wanamtafuta mtume. Mtume yuko salama na Abu Bakari ndani yake. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala anamhifadhi mtume wake kutokana na shari za maadui zake. Kwa hivyo mipango hii ya kuua mitume, mipango ya kuua wanawazuoni inapangwa, labda uwe salama, uende sambamba na wale wanayopanga hiyo mipango mibaya. Ukiwa pamoja nao hautakuwa mtu mbaya, lakini ukienda kinyume nao, shekhe, umeteketea. Kwa hivyo unaposomesha maneno yako yapime kwa tepu. Hili linafaa kusema hili Hata kama unalijua hili la haramu hili, Maadamu litaleta madhara, shekhe, liache kwanza. Shafahamu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anatuambia wayaktuluna nabiyina wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas fabashiruhum, wape habari biadhabin alim. Ulaika alladhina khabitat a'maluhum, watu hao amali zao zimeporomoka, hata kama wamefanya ibada za kiasi gani, fi dunia wal akhira, duniani na akhira hawana chao. Wama lahum min nasirin, na watu hawa hawana mtetezi wa kuwatetea. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana waghfir abaana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana bidduai wa man ahsana ilaina wa man dhalamnahu au asana au ahatat bihi shafaqatu qulubina wa jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.